Wako unabaki uko salama zaidi.
Hapo umeongelea kitu mwamko mdogo katika jamii, kwamba jamii ina mwamko mdogo katika kutumia tiba asilia. Sasa hapo kwenye huo mwitikio mdogo, labda wito wako ni upi?
Ndio kama nyinyi mnavyofanya, mnafanya vizuri sana, mnajaribu kuinua tiba asili, mnajaribu kuonesha umuhimu wa tiba asili. Kwa hiyo kama ni chombo cha habari, ni moja ya kazi nzuri ambayo mnaifanya la kujaribu kuitafuta na kusikiliza na kuieneza. Kwa mfano ikiruka watu wataona na watasikia. Ni umechukua wajibu wako kama Mtanzania kuonekana unaisaidia asili yako ili watu wengine waijue zaidi na waelimike zaidi. Kwa hiyo ni kutumia wanahabari au vyombo vya habari kupeleka taarifa duniani kuwa inawezekana kutumia miti yetu kuhakikisha kinywa na kila kitu kikawa kizuri na maisha yakaendelea.
Sasa labda hapo kwa kusema hivyo kwamba watu wasiende kwenye hospitali za kawaida ama.
Hapana, hapana, kuna mtu anaweza akashindwa kuelewa. Hospitali ni utaratibu wa kimagharibi ambao sio asili ya elimu yetu. Ni elimu.